Uko poa?
Niko fresh kabisa. Karibu sana Tanzania na karibu sana nyumbani.
Asante, nimefurahi kuwa hapa.
Okay. For how long haukuwepo nyumbani?
Ah, since 2019.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho pia umekimiss sana sana tu nyumbani? Najua kuna vitu ambavyo labda pengine utakuwa umevimiss leo unasema da, kwa sababu nimefika nyumbani kitu cha kwanza ni moja mbili tatu.
Chakula. Chakula ipo tofauti, right? So hicho ndo ambacho wanamisi sana Tanzania, yeah.
Sawa. Salia, najua wewe ni mimi naweza nikawa nakufahamu, labda pengine kwa mtu ambaye mara ya kwanza anakutizama kupitia media zetu, tuambie kuhusiana na so far mziki wa gospel kule nchini CANADA na ukilinganisha na hapa nyumbani.
Ah, muziki wa gospel CANADA upo tofauti na hapa. Kwanza ukicheki lugha ambayo tunatumia, kule wanatumia Kiingereza na Kifaransa, hapa mnatumia Kiswahili, right? So huko tofauti. Yeah.
Sawa, unafikishaje ujumbe? Wanakuelewa kwa lugha ya nyumbani ambavyo jinsi unaimba, kwa sababu nimesikiza nyimbo zako, hasa ile nyimbo ambayo pia ilifanya vizuri sana Tanzania, nyimbo ya Alpha na Omega amefanya na Walter Chilambo. Tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo ulivyofikisha nyimbo za gospel kule CANADA.
Ah, kwa sababu dunia leo imebadilika, watu wanatumia sana social media. So mziki kupenya inakuwa ni rahisi sana, ndio maana unaweza ukaona ninafanya mziki nikiwa niko mbali, ila bado ninasikilizwa Tanzania. Yeah.
Sawa. Tuambie kuhusiana na connection yako wewe na Walter Chilambo, ilikuwaje? Mlionana, mlikuwa mnafahamiana before ndio maana mkaamua kufanya kazi?
Walter nilikuwa na chat naye before, nikakuwa nina plan kufanya project na yeye ila haikuwezekana. Ila nilipopata idea ya Alpha and Omega niliona Walter inamfaa, ndio maana nikamweka kwa part of the song. Yeah.
Tupe feedback ya Alpha na Omega.
Feedback kubwa. Sikutegemea kama watu wangependa Alpha and Omega, so mapokezi yake yalikuwa mazuri sana. Many surprise.
Sawa, tukiachana na Walter Chilambo, kuna wasanii wote wa gospel ambao pia wako Tanzania unawakubali na unasikiza nyimbo zao hasa unapokuwa kule CANADA?
Nakubali wasanii wote, wote wanafanya vizuri bila hata kutaja majina, wote wanafanya vizuri, so nawakubali wote na naweza nikapenda kufanya nao kazi wote. Yeah.
Hata mmoja labda, kwa maana kuna wasanii wengi wakina Joel Lwaga, wakina Goodluck Gozbert, labda pengine unatamani kufanya nao kazi.
Unajua kufanya kazi na mtu ni project yenyewe. Nikipata nyimbo ambayo naona itamfiti, I mean, Joel Lwaga, nitamshirikisha. Yeah, so ina depend na project yenyewe inakaaje.
Wasanii wa kike kwa hapa Tanzania ambao pia wanafanya gospel, na imani pia unasikiliza nyimbo zao, si ndio?
Yeah.
Mfano nani?
Ha. Wa kike. Labda mama zetu wa zamani. Rose Muhando. Yeah, but wa kike wa sasa ni Irene Paul, which one? That lady anaimba vizuri. Oh, majina. Yes. Bella, yeah. Anaimba vizuri pia. Shusho ni wa kitambo, yeah. Yes.
Okay,
Wapo wengi wanaimba vizuri, yeah.
tunaona wasanii wengine wa gospel wanafanya baadhi ya nyimbo zao pia na wasanii ambao wanafanya muziki wa kidunia. Salia ana plan labda kufanya collab na wasanii wa Tanzania ambao pia wanafanya muziki wa kidunia labda.
Hiyo ipo tricky kidogo, ila ninachoweza kusema kuimba secular music haimaanishi uko evil, unaelewa? Unaweza kuwa unaimba secular music bado uko mtu mzuri, right? So mi nadhani ina depend na mtu mwenyewe anataka kufanya kazi na mtu gani. Yeah, so ina depend.
Una maintain vipi? Maana uko CANADA lakini pia muziki wako umebase sana kupush sana sana Tanzania. Una management labda Tanzania pengine?
Oh yeah, nina management ambayo ipo Tanzania, manager wangu Blessing huyo hapa. Yeye ndo anasimamia kazi zote zote zote. Kama mnanisikia hapa Tanzania ni sababu yake. Yeah.
Umekuja kikazi au kutembea, baadaye utaondoka kurudi CANADA?
Kikazi kimziki?
Eh.
Yeah. Ambacho kimenileta zaidi ni kuja kurelease project yangu ijayo, kwa sababu nimeona nikija kurelease hapa haitakuwa mbaya.
Nimerelease mbili nikiwa nipo Canada. So nadhani nikirelease hapa itanipa mileage, nitapata fursa ya kwenda kutembelea vituo tofauti vya media. So that's my point ya kuja hapa.
Kazi yako ya mwisho umeimba na Walter Chilambo. Je, kazi yako mpya uko mwenyewe kama solo artist au ni collab na msanii mwingine?
Ah, hiyo ni lazima niseme. No, nitakuwa mwenyewe. Yeah.